Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Kilimo ni Fulsa TV. Yuko cameraman asogee kidogo watu waone vizuri. Leo tupo shambani tena. Hapa tupo hii nimesahau kidogo. Inaitwa
Kibatu.
Kibatu. Hapa huku bwana ni Makambako ndani ndani kidogo. Sasa leo nataka nishare kitu naye kidogo kuhusiana na zao la parachichi na ni ardhi gani ambayo tumelima hapa. Yes, umeona udongo na mawe mawe. Sasa za kamera unaona? Udongo una mawe mawe kabisa, si ndio? Sasa ni kivipi hapa tutafanya kutibu mti ili kuwa mzuri na kuwa wenye afya na uweze kuzaa matunda? Na ukiangalia shamba lote, tuoneshe na huko. Shamba lote, unaona shamba hili? Asilimia kubwa shamba lote, si ndio?
Ndio.
Na huko kote miti hamna, unaona? Ni kidogo tu, unaona? Huu mti umefanyaje? Umekufa. So leo tutakupatia mbinu mpya ya kuweza kuitibu miti kama hii au kuifufua miti kama hii ambayo imekufa shambani kwako, na ni kivipi na ni mbinu ipi uweze kuifanya uweze kufanikiwa kupitia shamba lako, uweze kulifufua lile na rutuba ya kutosha. Hapa kitu kilichotokea ni kwamba shamba hili rutuba imepungua. Rutuba imefanyaje? Imepungua. Sasa ni kivipi utapandisha, utaweka rutuba katika eneo kame kama hili ambalo lina kokoto, lina kichanga, haina rutuba kabisa kuweza kustahimili mimea kama hii. Lakini tunasema rutuba imepungua kwenye zao la parachichi, lakini manyasi yamefanyaje? Yameota. Sasa utajiuliza ni kwa nini manyasi yameota lakini mimea kama hii imekufa? Njoo waoneshe na mimea mingine. Kabla sija kafika, tumechukua plot kidogo. Ni plot kubwa unaona?
Ndio.
Umeona? Lakini changamoto namba moja, ndugu mkulima, ambayo ina shida, imeleta shida katika shamba hili. Changamoto namba moja ni ugonjwa kutoka kwenye kitalu. Ndio maana wakulima wengi tunawashauri msipande miche kutoka kwenye kitalu kama huijui au uifahamu, kwa sababu njoo onesha, umeona ugonjwa huu? Umeona hii? Umeona yote? Hii yote umeona hii?
Ndio.
Hii yote ni changamoto ambayo imetoka moja moja kwenye nini? Kwenye kitalu. Kwa sababu hujaleta shambani mti kama huu, huu mti kama huwezi fanya nini? Kustawi. Kwa sababu gani? Huu mti changamoto imeanzia wapi? Kwenye kitalu. Na ni kwenye kitalu kivipi? Kwenye kitalu huku chini ulikuwa sawa, si ndio? Wakati wa nursery ulikuwa sawa.
Sawa.
Lakini wakati wa grafting huku juu huu mti afanyaje? Umepata nini? Changamoto. Kwa nini mti umepata changamoto huku juu lakini huku chini hujapata? Ndio sasa hiyo changamoto imeanzia wapi? Kwenye kitalu. Kivipi? Vikonyo vya kwenye kitalu havikuwa vizuri. Vikonyo vilivyochukua graft mti huu vilikuwa vikonyo ambavyo havina sifa wala havijakidhi viwango vya kuweza kugraft miti hii. Ndio maana mti huu changamoto unapata huku juu lakini huku chini haujapata. Huku chini changamoto ilikuwa changamoto ya lishe, ambapo mbolea ilikuwa haijawekwa au uozo au mboji mboji haijatengenezwa hapa chini ili kuweza kurutubisha huu mti. Hiyo basi mti huu ukapelekea kufanyaje? Kudumaa na kuelekea kuwa wa njano kabisa. Ni kivipi itaweza kuitibu? Nitakuonyesha baadaye. Njoo onyesha na miti mingine. Unaona hii miti? Unaona hii?
Ndio.
Kwa nini hii? Na yote ni changamoto moja moja. Huku chini ni changamoto ya lishe, lakini huku juu ni changamoto ni ya fungus. Kwa nini naonyesha huku juu kuna dalili za fungus? Kutokana nini? Na machaguzi mabaya au kutokuwa na mtu sahihi wa kuonesha miche ambayo inaweza kuwa mizuri kwako. So changamoto ya leo ni kwamba ni kivipi utaweza kutatua changamoto hii. Ni kuna njia tatu. Njia namba moja, tutaweka mbolea ya samadi ya kutosha. Njia namba mbili, tunaita uozo, na njia namba tatu tutatumia madini ambayo yataweza kurutubisha ardhi hii. Kwa hivyo basi hapa ni changamoto ambayo imetokana na kutokuwepo kwa uchaguzi mzuri wa mbegu wakati wa kitalu, lakini pia vile vile ni kutokuwepo na upandaji sahihi katika hatua za mwanzo. Lakini upandaji huu haukutakiwa kupandwa hivi, ili tupande mti mmoja hapa mmoja pale, kwa maana hiyo mita 7 mpaka kwa 8. Kwa ukipanda karibu hivi sawa, unaweza kupata income kwa short time, lakini huwezi kupata mafanikio makubwa sana kwa sababu mazao yako muda mfupi utakata. Ni hivyo tu. Usisahau ku like, subscribe na kushare. Bye.